Zaidi ya miaka 20 iliyopita, wavulana watano walitoweka walipokuwa wakitafuta mayai ya aina ya salamanda huko Daegu. Wavulana hao ambao sasa wanajulikana kama Frog Boys walionekana mara ya mwisho wakielekea kwenye mkondo wa maji uliojitenga na maarufu huko Dasleo, nje kidogo magharibi mwa Daegu, Korea Kusini. Hawakuwahi kuonekana wakiwa hai tena. Uchunguzi ulileta nadharia nyingi sana, lakini muuaji au wauaji hawajapatikana mpaka hii leo. Uchunguzi wao unaingia kwenye historia ya Korea Kusini, kwani ulihusisha polisi na wanajeshi 300,000 waliozunguka mlima wakitafuta watoto hao zaidi ya mara 500, lakini jitihada hazikuzaa matunda. Hii leo ni zaidi ya miongo mitatu, kesi hiyo bado iko wazi na muuaji hajapatikana. Nini kiliwatokea watoto hawa na nini kinaendelea? Tafadhali ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Video hii iliombwa na mtazamaji wangu mrembo wa siku zote aitwaye Ru. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Frog Boys ni jina la utani walilopewa wavulana watano ambao walitoweka katika kijiji cha Daegu mnamo tarehe 26 Machi mwaka 1991. Wavulana hao waliitwa Cheol Won aliyekuwa na miaka 13, Jo Ho Yeon aliyekuwa na miaka 12, Kim Yang-gyu aliyekuwa na miaka 11 na Park Chang-in aliyekuwa na miaka 10 na Kim Jong-sik aliyekuwa na miaka 9. Jina hilo la Frog Boys waliitwa kimakosa, ikimaanisha wavulana wa chura, kutokana na kwamba watu walidhani watoto hawa walienda katika mkondo nje ya kijiji chao ili kutafuta vyura, lakini ukweli ni kwamba walienda kutafuta mayai ya salamanda. Sasa niruhusu nikupeleke siku ya tukio ambapo watoto hao walitoweka. Siku ya tarehe 26 Machi mwaka 1991, Korea Kusini ilikuwa ikifanya uchaguzi wa kitaifa. Ulikuwa uchaguzi wa kwanza katika kipindi cha miaka 30, tena uchaguzi wa kidemokrasia kufanyika nchini humo. Kila mtu alikuwa akifuatilia hilo, ilikuwa ni kama sikukuu. Kwa kuwa baba za wavulana hao walikuwa karibu zaidi kama ndugu, na wote waliishi katika kijiji kimoja na hata nyumba zao zilikuwa katika mduara, mara nyingi watoto hao walikuwa wakicheza pamoja. Siku waliotoweka haikuwa tofauti na siku nyingine. Waliwaambia wazazi wao kwamba walikuwa wakienda kucheza, ya kwamba walienda kutafuta mayai ya salamanda. Kwa hiyo ilifahamika kwamba walikuwa wakienda kwenye mkondo wa maji ulioko kwenye mlima ulioitwa Waryong, na ndiyo mahali pekee wanapoweza kufuata mayai hayo. Watoto hao waliondoka majira ya saa 3 asubuhi na kulikuwa na baridi fulani, lakini ilipofika majira ya saa 1 jioni ndipo wazazi wao walipoanza kuwa na wasiwasi. Hakuna hata mmoja kati ya wavulana hao aliyejitokeza nyumbani wala mahali ambako walikuwa wakijifunza mchezo wa taekwondo. Muda ulizidi kwenda na hakuna hata mmoja wao aliyerudi nyumbani. Hakuna aliyejua kuwa watoto hao hawatarudi kamwe. Mlima walioenda kucheza ni mmojawapo wa milima mingi iliyo katika eneo la Daegu. Pia ni mlima wa karibu zaidi na kijiji ambacho wavulana hao waliishi. Haikuwa ajabu kwa watoto na hata vijana kwenda kucheza au kutembea tembea katika mlima huo. Kwa bahati mbaya sana, mlima huo haukuwa salama kwa watoto hao watano siku hiyo. Mkondo wa maji waliotembelea ulikuwa karibu na kambi ya jeshi na ni eneo ambalo wanajeshi wanafanyaga mazoezi ya kufyatua risasi. Baada ya familia ya watoto hao kuona jambo linazidi kubwa, wakaenda kuripoti polisi, lakini kwa bahati mbaya sana, hapa ndipo makosa yalipoanza kufanyika. Polisi hawakuchukulia suala hilo katika uzito wake na wazazi hao walilijua hilo, hivyo wakaendelea na juhudi binafsi za kutafuta watoto wao. Baba watano wa watoto hao walijichanga na wakatengeneza vipeperushi kuhusiana na watoto wao kutoweka. Walianza kuvigawa kwenye mitaa huku wakiomba yeyote aliyewaona atoe ushirikiano kwa kuwasiliana nao. Polisi walivyoona hivyo, wakatoa vipeperushi vyao na kubadilisha maelezo wakidai kuwa watoto wametoroka. Hili liliwaumiza sana wazazi ambao walijua wazi kuwa watoto wao hawana sababu yoyote ya kutoroka. Wazazi walianza kusafiri mpaka vijiji vya jirani kupeleka vipeperushi. Badala ya polisi kuwasaidia katika hilo, walianza kuwafuatilia wazazi hao utadhani ni wahalifu fulani. Habari kama hii huwa kubwa sana kwenye vyombo vya habari, lakini ilichukua siku 5 kwa vyombo vya habari kuiripoti. Na siku walioiripoti ndipo watoto hao wakabatizwa jina la Frog Boys, wakidaiwa kwenda kutafuta vyura. Hii ilionyesha vyombo vya habari havikujitesa kwenda kupata habari kamili kutoka kwa wazazi. Baada ya habari hii kuanza kuripotiwa, ilikuwa kubwa sana na haikupita muda taifa zima likaanza kufuatilia. Watu walianza kutoa ushirikiano wa kuwatafuta vijana hawa Lakini hakuna matunda yaliyopatikana. Baba za watoto hao ilibidi waache kazi ili wawatafute watoto wao. Mashule na mashirika mbalimbali yalianza kutoa michango yao na zawadi nono itakayotolewa kwa yoyote atakayefanikisha watoto hao kupatikana au taarifa kuhusu mtu aliyesababisha tukio lolote juu ya watoto hao. Licha ya zawadi hiyo, hakuna taarifa iliyopatikana. Baada ya muda, vyombo vya habari na watu wakaanza kuishinikiza serikali kuonyesha jitihada zake zaidi. Hivyo rais wa wakati huo, Bwana Roh Tae-woo, akatoa amri ya kufanyika mawindo ambayo hayajawahi kufanyika hapo kabla. Aliamuru wanajeshi na polisi 300,000 kuanza msako kila mahali nchini ili kuwapata watoto hao au yeyote anayehusika na kupotea kwao. Hivyo baba wa watoto hao wakaungana na wanausalama kuanza kutafuta watoto hao katika mlima wa Waryong. Inadaiwa kuwa majeshi hayo yaliupitia mlima huu kutafuta mara 500, lakini hakuna jitihada zilizozaa matunda. Siku, wiki, miezi ilizidi kusonga, hakukuwa na chochote kilichopatikana. Wazazi wa watoto hao walioacha kazi walizidi kuwa na maisha magumu. Baadaye ikawabidi warudi tu kazini, kwani madeni yalikuwa mengi. Wanadai kwa miaka 5 waliishi kwa tabu sana, kwani hawakutakiwa hata kuonekana wakifurahi hadharani, kwani kwa kufanya hivyo wanakijiji wenzao waliwaona kama wamesahau kuhusu watoto wao. Mnamo Septemba 26 mwaka 2002, watu wawili waliokuwa wakitafuta matunda katika mlima wa Waryong walikutana na mabaki ya wavulana hao karibu na mahali walipoenda kutafuta mayai ya salamanda. Miili hiyo ilipatikana ikiwa imefungwa pamoja, nguo zao zikiwa zimevuliwa kwa sehemu, na haikuwa mbali na nyumbani kwao. Licha ya hiyo, polisi walipofika walitoa ripoti ya kwamba hakuna ushahidi wa mchezo mchafu uliofanyika kwa watoto hao na kwamba lazima walikusanyika pamoja ili kupata joto na kifo chao kilisababishwa na baridi kali. Lakini hakuna mtu aliyeamini hayo. Wengi wanadai siku hiyo hakukuwa na baridi kiasi kwamba wavulana hao washindwe kukimbilia nyumbani haraka. Ilionyesha wazi kuna jambo linafichwa. Baada ya uchunguzi wa kitabibu, wachunguzi waligundua uharibifu mkubwa wa mafuvu kwenye vichwa vya wavulana watatu na mvulana mmoja alipigwa risasi ya kichwa. Watafutaji walipata risasi ambazo hazijatumika kwenye eneo la tukio zikiwa zimefungwa kwenye nguo za watoto hao. Hii ilionyesha wazi watoto hao waliuawa, lakini swali ni je, nani anaweza kuwaua vijana hao kwa risasi tena karibu na eneo la jeshi? Watu wakapigia mstari, itakuwa ni wanajeshi ndio walifanya tukio hilo, na wengine wakidai kuwa ishu za kuua watu na kuwafukia katika kaburi moja ni mambo ya wanajeshi hayo, lakini wakati huo hakukuwa na mtu anayeweza kulihoji jeshi. Kuna sheria Korea iliyokuwa inaeleza kwamba kesi ikifikisha muda fulani baada ya tukio kufanyika inaweza kufutwa tu, na mwaka 2006 faili la kesi ya watoto hawa ilitakiwa kufutwa. Watu wengi sana walipinga. Ilipofika mwaka 2015 watu walipiga kura kuwa sheria hii iondolewe hasa kwenye kesi za mauaji. Miaka 20 baada ya watoto hao kupotea, walijengewa alama na sehemu ya maombi kwa ajili yao, lakini mpaka leo kesi hiyo haijapatiwa ufumbuzi. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.